Wadau, karibuni katika channel yangu tena, na furaha kuonana na nyinyi tena. Welcome America. But leo kuna issue moja ambayo nataka niongelee kidogo. Nimeshikilia kamera hapa kidogo, lakini naweza kaongea. Mimi naenda hapo kwenye gari, kuna ile holder yangu ya kamera nita nini. Sasa leo nilikuwa nataka nizungumzie kitu kimoja kizuri. Unajua kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Watu wanashindwa kuelewa kwamba sometime nilikuwa nataka niwaambie kwamba so all the time tutaongelea masuala ya visa. Kuna muda mwingine mimi nimefungua hii channel kwa ajili ya kuongelea masuala mengine tu ya maisha besides visa, sababu sio kila mtu ana dream ya kuja Marekani au kusafiri. Kwa hiyo tunazungumzia tu kila kitu kwenye maisha, si ndivyo? Sasa leo nataka tuongee kitu kimoja ambacho kizuri kuhusiana na maisha. What I learned from my story, yani kitu gani nimejifunza katika maisha yangu mimi binafsi, experience niliyopitia mpaka kabla sijafika hapa. Unajua nimejifunza kwanza kuwa na furaha na kitu kidogo ambacho unacho. Kuwa na furaha na kitu kidogo ambacho unacho. Inawezekana sawa kidogo, inawezekana kikawa kikubwa, sema hujaangalia tu. Umeona? Na nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wengi sasa hivi duniani, watu wengi wanatamani kitu ambacho hawana, wanatamani sana, wamekuwa obsessed kufikiria future itakuwaje. Mpaka sometimes wanakuwa na huzuni, wanahisi kila kitu kimekaa vibaya katika maisha yao, hamna furaha katika maisha yao. Sasa hiyo kitu ni mbaya sana. Umeona? Yaani kila kitu wao wanakiona kibaya katika maisha. Hiyo ipo. Yaani mtu anawezekana akawa amebarikiwa vitu vingi, lakini kwa sababu tu aangalii vitu alivyobarikiwa, anaangalia kitu gani ambacho hana. Umeona? Tunaishi kwa kuangalia nani anacho, kwa nini mimi sina na yeye yule anacho. Kwa hiyo hicho kitu kimenifunza mimi kuwa na kuridhika na moment ambayo naishi. Watu wengi wanapata mawazo na mambo ambayo yamepita nyuma, labda anafikiria mambo ambayo alikuwa nayo na sasa hivi hana, amepoteza. Umeona, alikuwa na kazi labda sasa hivi hana, alikuwa na hichi, alikuwa na mpenzi, alikuwa na mke, alikuwa. Kwa hiyo mtu anakuwa anapoteza muda kufikiria past, kitu ambacho kilichopita ambacho hakitorudi tena katika maisha yako. Ndio akirudi nyuma, kama umempoteza ndugu, kama umempoteza rafiki, kama umempoteza chochote katika maisha yako, ridhika kwamba ushapoteza na hakitorudi. Na kama kitarudi, labda kitarudi katika muda mwingine na namna nyingine. Usifikirie, usikae kuwaza. Na pia jifunze kutofikiria sana future, live moment. Umeona, hicho ndio kitu nilichojifunza, live moment ambayo umepewa. Huu muda ambao umepewa unaoishi ndio uishi nao huo huo. Umeona, upende huo muda, jijali. Umeona? Angalia, mimi kitu kimoja nilichojifunza pia katika maisha, kabla sijaja Marekani mimi nilikuwa ni obsessed. Unajua mtu ambaye obsessed, nafikiria nitafikaje hapa. Yaani kila siku nalala, nawaza, naamka, nafikiria hivi. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, lakini kitu ambacho kimejifunza, kuna muda mwingine ukiwa obsessed na kitu fulani sio vizuri, kwa sababu unakuwa unashindwa unasahau, inakupeleka unakuwa mpaka unaenda unasahau blessings ambazo Mungu amekupa, ambazo unazo sasa hivi mkononi mwako, ambazo Mungu amekubariki, lakini unafikiria kitu ambacho hujabarikiwa. Unafikiria kitu ambacho hujabarikiwa na kinakuwa hatari sana. Maana unakuwa unaishi katika hali ya unyonge, mawazo, unaona kila kitu hakipo sawa katika maisha yako. Pengine umerogwa, pengine hivi, kumbe hata hujarogwa, ni wewe mwenyewe tu umeshindwa kuaccept na kuangalia, bwana mimi nimebarikiwa. Angalia mfano, mimi nilipokuwa Tanzania nilikuwa kila kitu nakiona kibaya. Kifano, labda nyumbani napokaa naona mbona hapa kupo hivi, pengine kungekuwa hivi ingekuwa bora. Labda nayo maji lakini nalalamika, ninacho hichi nalalamika, kila kitu nalalamika. Lakini nashindwa kusahau, nasahau kwamba kuna watu hapo nje wanalala nje. Kifano mimi nimefika hapa Marekani, nimekuta hapa nchi ambayo nilikuwa natamani nifike, sawa nimefika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini nimekuja hapa nakuta kuna watu hapa hapa Marekani wanalala nje. Nikajifunza kumbe kuna muda mwingine maisha sometime unatakiwa uangalie vitu ambavyo umekuwa navyo na ushukuru Mungu na uridhike na uwe mwenye kushukuru. Umeona? Uwe mwenye nini? Mwenye kushukuru. Kuna watu hapa hapa Marekani wanalala nje. Usimuona mimi hapa nimevaa koti. Hamna baridi sana sasa hivi summer, lakini kuna muda mwingine unaweza ukaliona jua, lakini kuna kiupepo fulani cha kibaridi kinapiga. Nimevaa. Sasa assume usiku inakuwaje? Watu waliokaa mikoa ya baridi wanajua. Alafu mtu anakaa Marekani kipindi labda cha cha winter, kipindi cha baridi, alafu anakaa huku hana nyumba ya kukaa, analala nje, hana nyumba ya kukaa, analala nje. Wapo homeless, wapo wengi homeless people. Sasa assume wewe una nyumba, una sehemu ya kulala, una maji, unaoga maji pengine sometime ya moto, unaoga, una chakula. Kuna watu huku wana commit crime ndogo ndogo, labda anaiba, anaenda wafanya hivi ili mradi apelekwe ndani akakae labda polisi, akalale polisi au akalale jela. Umeona? Kwa hiyo kuna muda mwingine sisi wa binadamu tunashindwa, sababu hii kofia sometimes naona kama inazuia hapa mwanga na kwa kama kuna kishade fulani, kuna kivuli. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niwaambie, sometimes sisi binadamu tunakosa shukrani kutokana na nini? Sio tunataka kukosa shukrani kwa sababu tunakuwa tunakuwa obsessed na future kuliko kulive moment ambayo tumepewa. Kesho hujui kama utaishi au utakuwepo au nini. Umeona? Lakini pia kesho yako pia sio guarantee kwamba utapata kila kitu. Furahi na muda ambao umepewa nao. Huo muda ambao unaishi, unavaa nguo, unaenda unaoga, una afya. Umeona? Na pia kitu kingine, jifunze kuvumilia matatizo, kitu ambacho nimejifunza mimi. Mimi nilipokuwa Tanzania, sawa, nilikuwa na problems na zangu binafsi, vitu vyangu vilikuwa havijakaa sawa nini na nini. Nilikuwa nadhani havijakaa sawa, pengine nilikuwa vimekaa kwa sawa kwa mtindo fulani, lakini kwangu mimi nilikuwa naona havijakaa sawa, nataka vikae sawa ili mradi nifike Marekani. Sawa, nashukuru Mungu kwa hilo, nimefanikiwa. Na Mungu alikuwa anajua kabisa utafanikiwa ukiwa una nia na ukiwa unamuomba atakupa. Sio mchoyo, atakupa. Lakini kuna muda mwingine anakupitisha katika mambo fulani hivi, katika difficulty fulani hivi, ili mradi ujifunze kushukuru na kusubiri, kwa sababu ukipewa vitu kirahisi rahisi, watu wengi hatushukuru. We are not grateful most of the time. Umeona? We are not. Hiyo utake ustake, we are sometimes as a human being. That is our instinct. Like hatushukuru. Kwa hiyo ulikuwa unapitia vitu fulani mpaka najiuliza, da, inakuwaje? Kumbe kuna vitu vingi ambavyo unashindwa kuangalia, kumbe mimi ninavyo. Umeona? Lakini tunakuwa tuna focus katika vitu ambavyo hatuna. Na kitu kingine ndio nilichokuwa nataka niwaambie ni kwamba binadamu wengi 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 tunashindwa kujifunza kuvumilia na kuya face our problems. Jifunze ku face your problems, usizikimbie. Kuface maana yake kuto kuzikimbia. Yani ukiwa na matatizo usitafute sana solution ya kuyakimbia matatizo. Tafuta solution ya kuyasolve, lakini usitafute solution ya kuyakimbia. Na mimi kuja huku sijamaanishi labda kuyakimbia matatizo ambayo ya Tanzania, ni kusolve. Umeona, kusolve. Kwa hiyo sisi na nitakwambia hivi kwa sababu gani, labda mtu anapitia changamoto ya labda anaumwa na nini, jifunze kuyasolve na kusolve tatizo. Labda unaumwa, nenda hospitali, angalia, lakini usilalamike sana kwa nini, kwa nini ukataka kutafuta solution ya kukimbia tatizo na nini. Face tatizo lako, umeona, jaribu kuangalia jinsi gani utalisolve. Ni hivyo, ni hivyo, kwa sababu matatizo anakwambia sababu matatizo tulivyoumbiwa sisi ana muda. Hamna matatizo ambayo ni real katika hii dunia. Hamna matatizo ambayo ni permanent. There is nothing like that. Hamna tatizo ambalo litakaa milele mpaka unakufa. Umeona? Yatabadilika kila baada ya muda, yatabadilika na furaha itakuja, matatizo yanapita. Hicho ndio kitu ambacho nilichojifunza mimi, matatizo yanapita. Hamna tatizo la milele. Kwa hiyo ujifunze hilo. Kama unavyopenda vile kuyafurahia maisha yako yakiwa yamekaa katika hali ambayo unaipenda, kuenjoy happiness, vile vile ukubali wakati wa shida unapofika. Doesn't matter itakuwa mwezi, siku, miezi misita, mwaka, doesn't matter. Ukubali kwamba ikifika hicho kipindi, jifunze kuyaface. Jifunze kugeuza wakati wa furaha, wakati wa shida uwe furaha kwako. Jifunze kusmile all the time, kitu ambacho nimejifunza kitu kingine. Unajua wanakwambia jifunze, mtu maisha yakikupa limao, tengeneza juisi ya limao. Unachukua sukari, unachanganya na limao, inakuwa juisi.
Umeona? Kwa hiyo hicho ndicho nilichojifunza, kwa sababu kuna kitu kimoja nimejifunza, kitu kingine, matatizo yanavyokuja katika maisha yanakuja katika mfumo kama ushai kumuona mbwa mkali. Matatizo kama mbwa, yani kama mbwa mkali, yani tuseme yule mbwa aliyofundishwa kulinda. Mbwa mkali au mbwa ambaye amefundishwa kulinda, mara nyingi ukikutana naye, sio mbwa tu, hata wanyama wengi wa mwituni ukikutana nao, ukikimbia na au ukaonyesha hali ya kuogopa, ndo anavyotaka kukukimbiza au kukudhuru. Umeona, au kuumiza zaidi. Kwa sababu si umemuogopa, umeonyesha hali ya kuogopa na umeanza kugeuza kisogo, umeanza kumkimbia, ataanza kukukimbiza. Lakini ukikutana na huyo mbwa mkali, anakuangalia, unamwangalia, anakubwekea, unamwangalia, unamfocus. Umeona? Ye mwenyewe tu atafyata mkia, ataondoka au atakupisha njia upite. Ndio matatizo yalivyo. Kila sometimes nimekuja kugundua mimi, kila unapojaribu kuwa na stress na matatizo ambayo unayo na unajaribu kuyakimbia na unajaribu kutafuta solution, una focus jinsi ya kutafuta solution jasho na kutoka. Umeona, unakuwa unaishi maisha ya stress na kutokosa amani, kuangalia vitu gani ambavyo unavyo na ukofurahi na hivyo vitu ambavyo unavyo bila kufikiria vitu ambavyo huna. Ndio zaidi na zaidi matatizo yanavyokuandama. Mwisho wa siku unatafuta nani mchawi, zaidi na zaidi matatizo yanakuandama bwana. Mara ushangaa hichi, mara kimekuja hichi, mara kimekuja hichi. Lakini furahi katika wakati mgumu, yani jifunze kufurahi katika wakati mgumu. Hicho ndio nilichojifunza mimi, kwa sababu mwenyewe nilikuwa natamani sana nije. Nilikuwa natamani nije Marekani ndani ya miezi hata mitatu au misita au ingapi, yani nafanya process na nini. Lakini Mungu akaniambia wewe subiri, nitakufanya uwe na subra. Yani sisi wa Afrika tunakuwa tunashindwa kuwa na subra mara nyingi, ndicho tunajifunza. Yaani tunaongelea masuala ya subra kwa maneno, lakini practically kwa vitendo hatunaga subra. Tunatamani kila kitu kiwe kina haraka haraka. Mtu anaweza kukufuata akakwambia inawezaje kuja Marekani haraka haraka? Hamna kitu cha haraka haraka Marekani, hamna kitu cha haraka haraka duniani. Sio Marekani tu, chochote, hata biashara au nini. Umeona? Ugonjwa, ukiwa unaumwa vumilia, ukiwa na matatizo, ukiwa na changamoto, umeona, vumilia. Umefeli shule, vumilia, yatapita tu, wanakwambia. Kwa hiyo hamna kitu cha haraka. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kila kitu kiende haraka haraka, miezi 6 labda, miezi 6 napita, hamna kitu kinachotokea. Miezi mingapi napita, miezi 12 inapita, hamna kitu kinachotokezea. Nipo tu katika process. Maisha ni process. Karibu imechukua karibu miaka karibu kasoro miwili. Miaka miwili kasoro tuseme, kumaliza process mpaka nimefika hapa. Umeona? Na hapa unaendelea na changamoto zingine za maisha, kwa sababu maisha ndio yalivyo. Na hicho ndio nilichojifunza kwamba maisha popote utapoishi kuna vichangamoto fulani viwili vitatu. Sawa, unawezekana kwa umefulfill dream yako, una kuwa na furaha, lakini isikusababishe ikitokezea kitu kidogo tu kime interrupt katika furaha yako, basi ukakosa furaha, ukaona kila kitu kibaya. Una nyumba ukaona nyumba mbaya. Yaani ufikiri kama una nyumba kuna mtu mwingine analala nje. Ufikiri kama una chakula kuna mtu mwingine hana chakula. Yaani kwa sababu ya kitu kidogo tu. Kwa hiyo binadamu sisi nataka niliongelee hilo, ningependa kuongea na nyinyi, tuelimishane, tukumbushane kwamba sometime usifikirie sana kwa kitu ambacho huna, fikiria sana kwa vitu ambacho unavyo na kuwa na furaha na hivyo. Alafu muombe Mungu akuzidishie baraka. Umeona? Akuzidishie baraka, kwa sababu pia ukimwomba Mungu inakuwa rahisi, kwa sababu atakuona wewe ni mtu mwenye kushukuru kwanza kwa hivyo ulivyokuwa navyo, kabla hujamuomba kitu ambacho huna. Ridhika na ulichokuwa nacho, ili mradi aone kwamba huyu anaridhika na ulichokuwa nacho. Ili mradi sasa anavyoniomba kingine nikimpa, atakuwa na furaha na amani na ataridhika na hicho nilichompa. Kama huwezi kuridhika na hicho alichokupa, nyumba, amekupa afya, amekupa labda mtoto, amekupa hichi, amekupa hichi, amekupa hichi, elimu, amekupa unavaa vizuri, unaoga vizuri, unakula vizuri. Kama huwezi kuridhika na hivyo, ndugu yangu, huwezi ukaridhika na kitu kikubwa ambacho anaweza kukupa. Kwa hiyo tujifunze hivyo na Mungu atatubariki. Karibuni Marekani. Leo sikutaka kuongelea jinsi gani ya kuja Marekani wala masuala ya sana Marekani, masuala ya visa. Leo nimeongelea masuala ya kuridhika na kitu gani ambacho mimi kimenifunza kwenye maisha binafsi. Kwa hiyo karibuni. Hii ni parking area. Hii ni parking area yote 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 hapa nikuonyesha. Na pale ni Shell, sijui kama utaona kule Shell, lakini ile Shell za huku unajihudumia mwenyewe mafuta.
Unajihudumia mwenyewe mafuta. Sheli za huko sio kama kuna mtu anafanya kazi sheli pale nje anakuwa anakuwekea mafuta. Unaenda mwenyewe unawasha, unafungua nini yako ya gari, ukishafungua dude yako ya gari, unaweka ile pampu, ukishaiweka unachagua kiasi gani cha mafuta na gharama gani ya mafuta, unaanza kujaza. Kwa hiyo itakuwa ina count pesa yoyote unayotaka wewe kujaza. Kwa hiyo hamna mtu anayekujazia mafuta, wewe mwenyewe unajaza. Kila mtu anajaza mwenyewe pale. Umeona? Kila mtu anajaza mwenyewe. Kwa hiyo karibuni Marekani. Hicho ni kitu kidogo tu nilichowaambia kuhusiana na Marekani, lakini naomba uchukue maneno yangu, ushauri wangu, kama utakupendeza. Kama hukupendezi, achana nao. Achana nao, niachie mwenyewe. Subscribe kwenye channel yangu na asante kwa kunisikiliza. I love you guys. Welcome to America. Welcome home.